Nikisema ya kwamba Toyota IST ni gari ambayo imenunuliwa kwa wingi sana Tanzania, hakuna ambaye atabisha. Kitu ambacho kimeongeza thamani ya IST sasa hivi, bila kuwa na shilingi milioni 17 na laki 5 bado hujapata IST ambayo imenyooka. Last time kupitia page yetu ya Fahari Motors tuliongea kwamba Toyota IST thamani yake sasa hivi ukitaka kuagiza ni shilingi milioni 17 na laki 5. Comments zikawa nyingi sana, hususan washikaji zetu wa Zanzibar wamecomment na kusema ya kwamba oh, huku bwana milioni 9, milioni 8 unapata IST ambayo imenyoka, hiyo 17 unapata mbili. Sawa, ni Zanzibar. Piga hesabu ya kuitoa Zanzibar kuileta Tanzania bara, utajua thamani yake ni kiasi gani. Wengine wakacomment na kusema kwamba oh, mara mwisho mimi nimenunua milioni 12, milioni 13, ni mara ya mwisho, na inawezekana pia ni ya kulenga, sio ya kuagiza ambayo ni mpya kabisa imenyoka. Tafuta page yoyote ambayo unaijua, alafu then piga hesabu ya kuitoa iliko mpaka kuifikisha bandarini. Ingia katika page ya TRA pale, tafuta ushuru, jumlisha, utajua ni kiasi gani Toyota IST thamani yake. Kwa hiyo bila milioni 17 na laki 5 bado hujanunua Toyota IST. Gari pendwa ndio watu wengi wanatamani kuwa nayo, ndoto ya kila mmoja ambaye anaanza kumiliki gari. Sasa vipi nikikwambia kwamba kuna mbadala? Of course sisi kama Fahari Motors kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba mafahari wanaenjoy zaidi. Tukaweka mbadala pale wa Toyota IST kwamba kama unahitaji gari nzuri ambayo inaendana na IST na hauna milioni 17, una milioni 14 na laki 5, gari ya kununua ni Mazda Verisa. Sasa Mazda Verisa ni gari gani? What's so special kuhusiana na Mazda Verisa? Bwana, karibu sana katika ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Mazda Verisa ni subcompact car kutoka katika kampuni ya Mazda ambayo uzalishaji wake ulianza mwaka 2004 mpaka 2015, uzalishaji ukakomea hapo. Ni gari ambayo ni ndogo kama vile IST, idadi ya watu watano ndani. Ukiangalia vitu vingi vinafanana na IST, japo ni tofauti sana katika upande wa design ya body. Body ya Mazda Verisa ukiangalia unaweza ukasema ni Mini Cooper. Hapana, hiyo ni Mazda Verisa. Ukienda mbele katika upande wa show grill kuna light ambazo ni nzuri, kuna mpaka fog light. Ukifungua bonnet utakutana na engine ambayo ni 4 cylinder ya 1.5 liter. Hii ni cc 1490 kama vile IST. Najua watu wengi wanatamani kujua consumption ikoje. Mazda Verisa lita 5.5 unaenda kilomita 100. 5.5 ni lita 6 hizo. Kwa hiyo chukua kilomita 100 gawanya kwa 6, utagundua ya kwamba kwa lita moja unaenda kilomita 16 ukiwa na Mazda Verisa. Of course ni gari fulani ambayo ni nzuri sana. Ukienda kwenye upande wa nyuma ipo buti ambayo ni kubwa, ina space ya kutosha kwa ajili ya kufanya shopping, kuweka vitu vyako, japo viti vya nyuma unayo ruhusa ya kuvikunja pia kuongeza space ya buti. Ni gari fulani ambayo ni nzuri sana. Sasa ukiingia katika upande wa ndani wa Mazda Verisa, angalia siti, angalia center console, ile sehemu ya kwenye gia pale, jinsi ambavyo imedesigniwa. Hata gia yenyewe ukiangalia ni kama tu IST. Toka hapo angalia steering ya Mazda Verisa, angalia steering ya IST, zinafanana. Toka hapo angalia venti za IST, utaona ni sawa sawa kabisa na za Mazda Verisa. Ukiangalia pia hata kwenye center console pale kwamba kuna gia alafu kuna cup holder, ni sawa sawa tu na IST. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri sana, japo watu wengi hawajapata habari kuihusu, gari fulani ambayo ni nzuri, ila mimi nimependa kwa sababu design ya Mazda Verisa ni nzuri zaidi kulinganisha na IST. Just imagine una Mazda Verisa fulani hivi umeipimp, umeweka rimu fulani kali, umeweka tinted, mziki ndani, inakuwaje? Bana, hii gari ni nzuri sana. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na Mazda Verisa, hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Nimekupa habari kuhusiana na Mazda Verisa. Ukitaka kuagiza ni shilingi milioni 14 na laki 5. Njoo Fahari Motors, tutakuagizia vizuri kabisa. Lakini pia kama unajiweza una milioni 17 na laki 5, njoo tutakuagizia Toyota IST. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hii ni nguvu ambayo nimepewa na Fahari Motors, moja kati ya kampuni ambayo inaagiza magari tofauti tofauti kwa kiwango cha lami, kiwango cha kimataifa. Unaweza kutembelea page ya Instagram @FahariMotors, page ambayo unaiona hapo. Bana, asante sana. Till next time, bye bye.